Tumewaita ili tuweze kuongelea juu ya mbio zetu za NBC Marathon, mchezo ambao utafanyika kesho siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 11. Nimeongozana hapa na wenzangu, upande wa kulia nipo na Bwana Kalage, yeye ni makamu wa kwanza wa rais wa chama cha mpira wa miguu, mpira wa chama cha Athletics Tanzania, lakini vile vile anamwakilisha mkurugenzi mkuu wa benki ya NBC, maana wao ndo watakuwa wadhamini wakubwa kwenye mbio hizi za kesho. Lakini vile vile upande wa kushoto kwangu tunaye mwakilishi vile vile kutoka benki ya NBC. Kulia kwangu kule kabisa tunaye mwakilishi wa katibu mkuu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Sasa sio mara nyingi mtashangaa kwa nini serikali iko hapa, lakini ni utaratibu ambao sasa tutakuwa tunakwenda nao kuhakikisha kwamba kila kwenye matukio makubwa ya kimichezo serikali itakuwa inaingia kati moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba tukio husika linaendana na value ambayo ipo na vile linahusisha sehemu kubwa ya nchi. Ni vyema kabisa kwamba tunakuwa tunashiriki ipasavyo. Mbio hizi za NBC Marathon zimedhaminiwa na benki ya NBC kama nilivyosema, na kwa kweli madhumuni yake makubwa ni kuchangisha pesa kwa ajili ya wenzetu ama kwa ajili ya kushughulikia masuala ya ugonjwa wa kansa. Kwa hiyo utaona kwamba hilo ndio lengo kubwa kwa sasa. Kama litabadilika labda litakuja kubadilika baadaye, lakini lengo ni hilo. It is a marathon, lakini ni charitable ya kuhakikisha kwamba benki ya NBC of course na kwa kutumia na wananchi watakaoshiriki katika mchezo huo tunachangia katika kukabiliana na tatizo hili la kansa. Sasa kama nilivyosema, tulikuwa tunapokea taarifa na kulingana na taarifa tuliyoipata leo ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na tunataraji kuwa na washiriki zaidi ya 3,000 kwenye mbio hizi za kesho. Watu 3,000 sio watu wachache, ni watu wengi sana. Na watu wanaendelea kufanya usajili, na usajili ni 25,000 na unapata package ambayo ina t-shirts, ina namba, ina vitu vingi ambavyo baadaye Kalage atakuja kuviongelea vizuri. Sasa registration ni kwenye mfumo na kuna vituo vinne Dodoma hapa ambavyo watu wanaendelea kuregister, na hivi pia vitakuja kuongelewa vizuri baadaye na mhusika atakapokuwa anaongea, lakini ni kwamba ni electronically na idadi ile ikifika watu 3,000 itajikata yenyewe. Hauni kama nilivyosema ni mbio kubwa, na huu ndio uzoefu wa kimataifa kwamba ikifika idadi inayotakiwa basi huwa inajikata yenyewe. Mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na tayari ameconfirm, na yeye mwenyewe atashiriki kwenye mbio hizo na yuko fiti kabisa kwenda kushiriki mbio kesho. Kama nilivyosema, benki ya NBC imesponsor pamoja na vitu vyote ambavyo wamefadhili, lakini pia watakuwa na zawadi zitakazogharimu zaidi ya milioni 45.4. Kwa hiyo utaona kwamba ni tofauti sana na nyingine ambazo zimekuwa zinafanyika, kwa maana wale washiriki mbalimbali ambao watashinda basi pamoja na mambo mengine, lakini watanyakua kwa ujumla wake kitita kinachofikia milioni 45.4. Sasa vile vile ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na kuhakikisha kwamba hata watakaokuwa uwanjani wanaendelea kusubiria washiriki, kwa sababu kwa kawaida mtu atakaye kwenda kilomita 42 atarudi baada ya masaa mawili, Hakuna ambaye amewahi kurudi baada ya saa 1, ni masaa 2 na points na kuendelea. Sasa tumeona kwamba watu watakuwa uwanjani, ni lazima burudani ziendelee, na hii na yenyewe ni kwa mara ya kwanza kabisa ambako wasanii zaidi ya watano watakuwa wanatumbuiza katika vipindi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba burudani inaendelea ndani ya uwanja. Na wasanii ambao wamesha confirm mpaka sasa hivi watakaoshiriki ni pamoja na Rayvanny, pamoja na Monde, Bushoke na bendi yake, kwa maana ya kwamba Bushoke na mtoto wake na bendi ile anayemiliki, lakini vile vile msanii nguli Kala Jeremia naye atashiriki, na vile vile tumemwalika na amesha confirm DJ Lady Sweet, nafikiri wengi mnamjua DJ mwanamama huyu ambaye kwa kweli ananyanyukia kwa kasi sana katika fani hii ya muziki, na yeye atashiriki. Lakini vile vile waandazi wameandaa kwamba burudani nyingine zitaendelea, kutakuwa na mambo ya nyama, kutakuwa na mambo ya supu. Sasa hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mtu atakayekuja pale kesho ni burudani. Hana haja ya kukimbilia kwenda maeneo mengine, vyakula viko pale, burudani iko pale, muziki inaendelea. Kwa hiyo itakuwa ni siku nzuri na kwa kweli itakuwa ni ugeni mkubwa, na tunashukuru sana mkuu wa mkoa pamoja na wasaidizi wake wamejipanga vizuri. Taarifa tulionayo ni kwamba kutakuwa na wawakilishi kutoka katika kona zote za nchi yetu. Wengi watatoka na mabasi Dar es Salaam, tunapata habari watatoka watu Moshi, tumepata habari watu wanatoka Mwanza, tumetoka habari watu Dar es Salaam ndio usiseme wengi zaidi. Kwa hiyo Dodoma tutakuwa na ugeni mkubwa. Sasa mimi nimetangulia tu kusema hayo kwa upana wake. Sasa nitatoa nafasi kwa Kalage. Kama nilivyosema, yeye ana kofia mbili. Kwanza anamwakilisha MD wa NBC kama mdhamini mkuu, lakini vile vile anawakilisha shirikisho la riadha Tanzania kwa maana kwamba yeye ni makamu wa rais. Karibu.
Nitaanza kueleza kidogo kuhusu juu udhamini wa hii mbio. NBC imeamua kudhamini hii mbio ya NBC Dodoma Marathon, lakini kabla sijaendelea, labda mkurugenzi, nikuhakikishie kwamba kwa nini tumechagua Dodoma na sio mji wote mji mwingine. Katika kuangalia tumeona kwamba Dodoma ni ukiangalia ile ilivyojipanga ni mji ambao kwa kweli na miundombinu yake ya barabara mpya ambayo serikali imejenga kwa kweli ni marathon friendly, kwa sababu hakuna miinuko kama miji mingine. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba mwingiliano na barabara kuu katika kuchagua zile njia ni mdogo sana. Kwa hiyo usalama wa wakimbiaji kwa kweli uko vizuri sana ukiangalia jinsi mji wa Dodoma ulivyopangwa. Lakini la tatu, huu ndio mji wetu mkuu na ulikuwa hauna tukio kubwa la kimichezo kama hili. Ndio maana tukasema tuje Dodoma kama benki tulete tukio kubwa, tukio ambalo tunadhani kwamba litaleta Watanzania kutoka kila kona, na hiyo imeshajiridhisha hivyo. Lakini utofauti wake ni nini na mbio zingine? La kwanza, Mheshimiwa Mkurugenzi, la kwanza ni kwamba tulihakikisha kwamba hii mbio ipate utambuzi wa kimataifa. Kwa hiyo NBC ikabeba gharama ya kumleta mpimaji anayetambulika na Shirikisho la Riadha la Dunia. Alikuja hapa Afrika kwa nne tu. Kwa hiyo tukamleta hapa, akakaa Dodoma siku 3, akapima, akapeleka vipimo na Shirikisho la Riadha la Dunia ikaidhinisha kwa certificate kwa njia zote zilizopimwa na huyo mpimaji Bwana Gavin Wright. Kwa hii mbio ina utambuzi wa kimataifa. Hilo ndio la kwanza. Lakini la pili, tuliwashawishi wenzetu wa Shirikisho la Riadha. Tunajua sasa hivi kuna shida ya usafiri barani Afrika kutokana na swala la kiafya la COVID, lakini nchi jirani, Mheshimiwa Mkurugenzi, nchi tatu zimekubali kuleta wanariadha wao ambao ni Kenya, Uganda na Malawi. Na wanariadha wote wameshafika hapa Dodoma, wameshasajili na wote walikuwa na vyeti vyao vya negative COVID. Kwa hiyo haya ndio masharti ambayo tumeweka ambayo ya taifa na wote wametimiza na wameshasajiliwa. Jumla wako 35. Kwa kitu tunatarajia kwa mwakani watakuwa wengi zaidi. Maandalizi yote Taarifa ambayo imetolewa kwako Mheshimiwa Mkurugenzi ni kwamba kiufundi 95% ya maandalizi yote imeshakamilika. Na hivyo by saa 11 tunapokutana tena pale uwanjani, serikali kufanya ukaguzi wa mwisho, nadhani tutakuwa tayari tumeshafikia 100% ya maandalizi ya hii mbio. Labda tu niseme kwamba NBC sio kama imekuja kujaribu au kuonja. Iko very serious kwenye hii mbio na imeingia mkataba wa kuthamini hii mbio na kuandaa kwa kipindi cha miaka 5 kushirikiana na Shirikisho la Riadha Tanzania. Kwa hiyo kuna Kiingereza wanasema kuna permanence, yani sio kitu cha tunaingia na kutoka. Lakini la msingi ni kwamba mapato yote yatokanayo na hii mbio kupitia njia ya usajili kwa njia ya elektroniki, ambao mtu mmoja anajisajili kwa shilingi 25,000, yote tunaelekeza kwenye taasisi ya Ocean Road, taasisi ya kansa ya Ocean Road, ili kupambana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi. Kwa mapato yote yatokanayo na mbio hii yataelekezwa kwenye taasisi ya kansa ya Ocean Road ili kusaidia wenzetu ambao wanataabika kwa namna moja au wameathirika kwa namna moja ama nyingine.